Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ya siku njema nyingine tena, hii hapa siku ya Alhamisi tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2019. Karibu mpenzi mtazamaji, tena siku nyingine tukutane hapa nikusogezee vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania leo Alhamisi. Gazeti hili hapa la Amani ndio linakuwa liko juu kabisa hapa. Wanakuambia wanaume wadida washangaza Moro, wanakuambia mapokezi ya Kiba Tabora usipime. Pia anakuambia ubishi kwisha, DNA mtoto wa Mondi anakuambia kama unavyomuona hapo katika habari picha. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Aunty Lulu adai ameacha ula waluwalu. Wanasema Nora asimulia alivyochoma moto vimini. Pia anakuambia madai ya azima vyombo. Pia anakuambia mama asuta mtaa mzima. Katika gazeti la Mwana Sport wanakuambia Kitambi afichua siri za Ausemze, ashusha nondo 4, Senzo ampa mkoba. Anakuambia hukumu leo, ishu ya kocha mpya iko hivi. Pia anakuambia Mkwasa ashtuka, ajipanga. Anakuambia noma, Mwakinyo hizi namba zinambeba Nonga, wambana Kagere. Pia anakuambia Msola ana jeshi la viongozi 100. Gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa nyuma anakuambia msako Arsenal sasa yamtaka yule kocha wa Wolves. Tuende katika magazeti ya Hard News, tunakutana na Mwananchi hapa, wanakuambia JPM apigilia msumari, asema kujitoa uchaguzi serikali za mitaa ni demokrasia. Jafo avitaja vijiji na vitongoji upinzani uliposhinda. Pia anakuambia Bashiru asema chama cha kuitoa CCM madarakani bado hakijazaliwa. Jafo azijibu Marekani pamoja na Uingereza uchaguzi wa serikali za mitaa. Pia anakuambia Kenya yaiga Tanzania mfumo wa uongozi. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Mkwasa Machare kibao Alliance. Anakuambia mambo matano ya ushindi Mwakinyo, bifu jipya Simba Sport Club. Gazeti la Habari Leo anakuambia nyumba za PSSSF zashushwa bei kwa 50%. Kujitoa uchaguzi ni demokrasia, huyo ni JPM. Wakulima wa korosho waogelea mabilioni. Pia anakuambia Masauni amkosesha usingizi mkuu chuo cha polisi Kurasini. Yanga yatua Mwanza kwa tahadhari kubwa. Katika ukurasa nyuma hapa anakuambia Yanga yatua Mwanza kwa tahadhari kubwa, kocha Taifa Stars amlinda Samatta. Wanakuambia kitambi Simba kuendeleza makali. Tanzania wenyewe Mtanzania wanakuambia TCRA yajivunia mafanikio miaka 4 ya Rais Magufuli. Wanakuambia walimu kama 4,000 wafukuzwa kazi, wamo walioponzwa na mahusiano ya kimapenzi na wanafunzi pamoja na utoro. Mabadiliko makubwa bima ya afya, anakuambia Magufuli asusia uchaguzi ni demokrasia pia. Magufuli asema kususia uchaguzi pia ni demokrasia. Anakuambia mzee aga dunia akipiga funda la mwisho la bia. Katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa nyuma anakuambia Kiba apokewa kifalme huko Tabora. Chirwa agoma kujitabiria kiatu cha dhahabu. Pia anakuambia bosi Simba aibua sekeseke mazoezini. Gazeti la Nipashe wanakuambia vifurushi vipya bima ya afya vyazua jambo, waziri atetea. Wanakuambia Membe awekwa tena kikangoni, CCM yamtaka afuate utaratibu vinginevyo. Nape January Makamba wawekwa mtegoni tena, serikali yashusha bei ya nyumba za PSSSF. Rais Magufuli aombwa kurejesha pesa mitaani. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Kitambi ataka mabao Simba, Yanga Alliance watambiana, kila timu yajipanga kuingiza kikosi imara katika mchezo huo utakaochezeshwa kesho. Gazeti la Majira wanakuambia uchaguzi serikali za mitaa, Magufuli afunguka, wapinzani kujitoa, asema kufanya hivyo nayo ni demokrasia, apiga marufuku wakurugenzi nchini kukopa benki fedha za miradi ya maendeleo. Ilala yazindua kampeni sheria kuwanyima pesa omba omba. Hapo nakuambia walimu kama 4,000 hivi na kama 46 wafukuzwa kwa kufanya mapenzi na wanafunzi pamoja na utoro. Katika ukurasa wa nyuma nakuambia Mkwasa azitaka alama 3 kwa Alliance, aficha mbinu zake za maangamizi. Hapo anakuambia Senzo agoma kuzungumzia au Semze.
Gazeti la Uhuru hapa wanakuambia mzee Mwita aeleza maajabu ya Makunduchi, upo msikiti kichaka na maji ya peponi. Anakuambia wakesha kucha kufurahia umeme, ijue maana halisi ya kampeni ya uhuru vijijini. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia ligi ya ng'ombe binadamu ya noga. Anakuambia Yanga yaanza mambo. Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia makombora ya Membe ya vuruga CCM, Dr. Bashir watishia kumtimua, mwenyewe asema nimesikia. Pia anakuambia juisi ya miwa si salama kwa wenye kisukari. Anakuambia Memki ya waonya wavamizi wa fukwe. Anakuambia Marekani yasikitishwa uchaguzi wa serikali za mitaa, Rais Magufuli awapongeza washindi, abeza vyama vilivyosusia. Katika ukurasa wa nyuma hapa wanakuambia Ndayiragije amwangukia Kapombe Taifa Stars, Simba kumtumia Boko mechi ya watani, Yanga watua Mwanza na matumaini kibao. Gazeti la Jiji hili hapa wanakuambia JPM wapiga nyundo waliosusia uchaguzi, asema kujitoa ni sehemu ya demokrasia, akipongeza chama cha CCM kwa kushinda kwa kishindo, asisitiza serikali haina chakula cha msaada, aibua sakata la kumtumbua RPC na RCO wa Shinyanga. Hapo anakuambia CCM ya muonya Bernard Membe, abiria washindwa abiria walishwa biskuti zenye dawa na kuibiwa. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Ndayiragije amaliza utata wa Manula Taifa Stars, Mkwasa Alliance watafungika tu. Mpenzi mtazamaji, magazeti ni haya hapo ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii Alhamisi tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2019, na kushukuru kwa kuweza kukaa na mimi muda wote huu hapa wa dakika kama 6-7 hivi. Kama leo ndio unaingia katika channel hii, kuna neno zuri hapo limeandikwa subscribe, kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Ulibonyeze hilo neno unakuwa umeshajiunga na hii channel ya Mkatavi, basi unakuwa unapokea magazeti haya hapa asubuhi na mapema hapa hapa. Asante sana na nikutakie siku njema.